Kama kuna mtu anafanya biashara ya kusafirisha kifurushi na kipeto na hauna leseni, unavunja sheria za nchi na faini yake inaweza ikapelekea mpaka hiki kiasi ambacho nimekitaja. Lakini kwa mwananchi, ili kukomesha haya, tuanze sasa baada ya hizi taarifa. Ukifika hapa stendi ya Mizengo Pinda, unataka kusafirisha kamzigo kako kwenda sehemu yoyote.
Mm.
Bahati nzuri stendi hii ni moja ya stendi ambayo ina mabasi mengi sana. Ina mabasi yanaenda Kigoma, yanaenda Mbeya, yanaenda Dar es Salaam, yanaenda Mwanza na kadhalika.
Mm.
Tujiridhishe sasa. Ukienda kutuma mzigo wako, uliza kwanza, je, una leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano? Ukiona mtoa huduma hana leseni kutoka mamlaka ya mawasiliano, achana naye.
Mm.
Bahati nzuri stendi, ofisi nyingi ziko karibu karibu, hauhitaji muda mrefu tena.
Mm.
Nenda kwa mwingine, akikwambia tunayo iko mkoa fulani, tunaomba tujiridhishe. Na dada ametoa namba hapa, piga namba kujiridhisha kampuni husika ina leseni.
Mm.
Na bahati nzuri pia makampuni mengi yaliyoko hapa yana leseni, siwezi kuyataja, lakini mengi yaliyoko yanayofanya biashara ya usafirishaji hapa yana leseni kutoka TCRA. Lakini mwananchi, tunaomba tusaidie kuwaondoa hawa sasa ambao wanafanya hii biashara kwa njia ambazo sio halali. Tukifanya hivyo, watu wengi wataingia kwenye mfumo ambao unatakiwa.
Kwa kumalizia, ndugu mtangazaji, napenda kusema kwamba hakuna haki isiyokuwa na wajibu.
Naam.
Sisi kama watumiaji wa huduma hizi za mawasiliano tuna wajibu mkuu sana wa kuwa makini. Tukisema kwamba kuwa makini, kwa sababu tumeshatangaza fursa hii ya watu kusafirisha vipeto na vifurushi, kuna watu wanaweza wakaanza kutapeliwa pia katika zoezi hili hili. Kwa hiyo tunawasisitiza watumiaji wawe makini wanapokuwa wanatuma au wanapopokea.
Mm.
Inawezekana mtu ametuma kweli mzigo ukuenda sehemu fulani, lakini akaja akapigiwa simu, mzigo wako tayari umeshafika, hebu tuma hii hela ili tuweze kukuletea. Na sisi kama unavyojua Tanzania tunapenda kuamini haraka, unakuta mtu anatapeliwa kwa njia rahisi zaidi kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nasisitiza kabisa kwamba watumiaji wawe makini wanapotumia huduma na bidhaa za mawasiliano.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.